Inayofaa. Juu ukijitia kwa hizi hali tumetaja hapa, unaumiza mwili yako, na mwili yako ikidhoofika, ikiwa na ukuu na magonjwa fulani fulani, huwezi peleka ujumbe inavyofaa. Sasa kwake Kristo ndo kuna amani na upendo kwetu sisi. Tunaweza malizia na wimbo namba 28, alafu mwalimu mwingine aingie. 28.
Wimbo namba 28 nasema jina lake Yesu tamu lihifadhi moyoni. Jina lake Yesu tamu zote. Jina lake Yesu tamu lihifadhi moyoni. Nitakufariji ndugu, enda nalo popote. Jina la thamani, thamani, tumaini la dunia. Jina la thamani tamu, furaha ya mbinguni. Jina la Yesu lafaa kama ngao vitani. Majaribu yakisonga, omba kwa jina hili. Jina la thamani, thamani, tumaini la dunia. Jina la thamani tamu, furaha ya mbinguni. Jina hili la thamani linatufurahisha anapotukaribisha na tunapomwimbia. Jina la thamani, thamani, tumaini la dunia. Jina la thamani tamu, furaha ya mbinguni. Mwisho wa safari yetu tutakaposujudu, jina hili tutasifu, furaha ya mbinguni. Jina la thamani, thamani, furaha ya dunia.
Jina la thamani tamu, furaha ya mbinguni.
Tuamini na tuombe. Asante Mungu wetu kwa mafundisho haya. Jehova, tunakabidhi mikononi mwako yale yanayokuja hapa mbele. Tuongoze katika kila jambo, katika jina la Yesu mkombozi wetu. Amen.
Happy Sabbath. Happy day. Na kipindi kingine cha maswali na majibu. Kwanza naomba nione nasemaje, ni wageni kwa imani ama kama una miezi mbili tatu kutoka uingie katika imani hii, unaone kwa ishara ya mkono. Wewe umeinua mkono au umeshikilia kitu? Hamuko serious. Haya, nione kwa mkono basi. Wengine nimeona hapa karibu mwaka. Sasa ni kipindi cha maswali na majibu. Kwa hivyo nafikiri mnakuwa na maswali mengi. Mengine hamuulizangi kwa sababu ya wakati, juu time ikipita imepita, si ndio? Lakini leo kuna nafasi ya risali moja ya uliza ujibiwe. Hivyo nakukaribisha Mtumishi Felix kwa kipindi hicho, na usiende na swali, uliza swali. Sawa? Hamuitikii, hamna maswali. Karibu.
Happy Sabbath. Happy day.
Happy Sabbath.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Angela, happy Sabbath. Eh? Sawa. Kabla hatujaendelea sana, acha kwanza mtu anisomee Wathesalonike wa kwanza 5:6 na 7.
Wathesalonike wa kwanza
Leo sipei mtu ati akuwe and brothers keeper. Mimi ndio niko hapa kama brother wenu. Mimi ndio brother wenu hapa, ninawaona sana.
5:6 na 7.
Ama acha kwanza tuwaambie watu wengine good night kwanza, mwalimu wangu. Good night, sawa. Ukiwa na jacket mfunike. Na mwambie good night. Anasoma hiyo.
Nasema hivi,
Na nimekuona tena. Tena unaendelea, sawa. Soma.
Wathesalonike wa kwanza 5:6 inasema, basi tusilale usingizi kama wengine,
Twende. Yeye anasema tusilale usingizi kama si mnajua wenye wanalala. Taja mmoja. Mimi nitataja. Twende.
Endelea kusema hivi, bali tukeshe na kuwa na kiasi,
Twende. Bali tukeshe. Soma 7.
maana walalao usingizi ulala usiku
Hii. Oh, ulala usingizi, ulala.
usiku,
Mwenye analala sasa. Utatuambia usiku ulikuwa wapi? Utatuambia tu saa hii.
pia na wale wao uleo usiku.
Maliza. Sasa nyinyi wenye kulewa na wenye kulala ni usiku. Niseme umelewa. Unaweza boss niseme hivyo lakini sasa mtu kabla hatujaingia kwenye maswali, Mtu anasomea Mimi mwenyewe nachagua mwenye anasoma leo. Nachagua mwenye anasoma. Unajua watu wengine wako hapa na hawajitambua hao ni akina nani. Nani ajijui? Nani anajijua? Nani ajielewi? Hapa ndio unaona mtoto wako umeanza kuchimbika mapema mapema. 11.2. Engineer, tusomee hiyo. Uko blackout. Niliona Mrs. Ramogi alienda. Kweli eh? Hapo. Atusomee hiyo 11.2. Mrs. Ramogi. Alienda. Ama hapo? Sasa hapo itakuwa aje? Hebu pea mtu yote mwenye ametoka nomino juzi atusomee hiyo. Pea wewe madam mwenye amevaa kofia atusomee 11.2. 11.2.
The Church of God is
Soma kwa sauti, soma kwa sauti. Ingekuwa sasa hapa mwanasiasa anapeana 100 100. Ingepika nduru mrukie,
the church is God's fortress.
Soma vizuri.
The church is God's fortress.
The church is God's.
Fortress.
Soma hiyo jina vizuri.
Fortress. Fortress.
The church is God's.
Fortress.
Twende.
His city of refuge, which he holds
It is his city of
refuge, which he holds in a revolt world. Any
which he holds in.
revolted world.
Twende.
Any betrayal of the church is treachery to him who has bought mankind with the blood of his only begotten Son.
Wachia tu hapo. Na utakuwa ndiye msomaji wetu wa jioni ya leo. Tafadhali. Manuwe kaa chini. Sasa ati kanisa ni nini? Nani ametranslate hiyo? Najua niko hapa na dakika kama 40, sisi tunaenda kwenye uwanja. Sasa msipokaa rada, kuna mtu injili inaweza piga kona ujikute uko fast food. Ati nani ametranslate hiyo? Na leo 11.2. Ati kanisa ni nini? Nimesema Kiswahili. Haya, nenda. Acha tutaona kwa harusi kama mtakuwa mmechangamka kesho.
Nitasoma kwa sawa. Nasema hivi,
Enda, umeona kuna mtihani hapo. Yaani mimi nitakuwa kwanza, mimi nimealikwa mapema. Mimi ndio nitakuwa napanga vyombo. Twende.
kanisa ni ngome ya Mungu, mji wake wa kimbilio.
Kanisa ni ngome. Wa? Oh, kanisa ni ngome ya Mungu, mji wake wa
Kimbilio.
Sasa kumaanisha ukiwa hapa umekimbilia. Simesema ni refugee. Kwani refugee? Kumaanisha ukiona mahali penye refugee anakimbilia, mahali penye alikuwa kuna usalama. Sasa wewe penye uko hapa kumaanisha huko nje kuna usalama. Sasa kama huko nje hakuna usalama na wewe uko hapo umelala, unaona aje? Kwa mfano Wasomali wametoroka kula Al-Shabaab, wamekuja hapa Kenya, tumewapea kambi ya Dadaab. Akifika kule tena anaanza kulipua wengine. Hapo kuna usalama. Kwa hivyo chunga sana. Hapa ni ngome ya Mungu, yani the refuge. Hapa ndio unaweza kimbilia ukuwe salama. Sasa usalama wako unautafuta ukiwa unasinzia kweli?
Mimi naona kitaumana mapema leo. Haya. Maswali, mwenye ako na swali sasa. Swali la imani. Swali la imani, mwenye ako nalo ainue mkono, aulize swali. Unajua enda leo nilikuwa naambia watu wengine leo nilikuwa nataka kufunza marriage and courtship ama courtship and marriage. Nilikuwa nataka kufunza hiyo. Lakini bahati mbaya muda. Ndio niliona kuna mahali shimo limechimbwa, vijana wanataka kuingia. Sasa swali, maswali. Maswali. Tafadhali maswali. Na wacha niweke kwanza utaratibu tena. Nataka kuweka tena utaratibu. Wewe kama ni mmoja wa walimu usiulize swali. Yaani nyinyi mko shule, mmekaa, si ndio? Walimu mmekaa ndani, wanafunzi wamekaa. Mgeni amekuja anasema ulizeni swali. Unaona mwalimu pia anaweza sema kwanza wanafunzi watakaa pia mwalimu anajua. Si wataanza kushituka. Utawauzia uoga mpaka washinde. Sasa swali, nimeona mikono. Mwenye ameinua ni nani? Wewe Emmanuel, nilikwambia ukae chini, pea mwenye mic afanye kazi. Wewe ukae chini. Kuna mahali nataka nikushike. Kuja ukae. Mwenye inua mkono mwenye kuna swali. Tuanzie huko. Swali la imani na swali haliulizwi mimi. Swali linaulizwa darasa. Na mwenye anajibu mimi anachagua. Swali linaulizwa kama utaongea muda mrefu sana, dakika 1 na sekunde 2. Kama utaongea sana, dakika 1 na sekunde ngapi? 2. Tumeweka utaratibu tayari. Swali, mwenye anauliza swali usimame. Simama.
Utaniruhusu?
Naam. Nataka tukuone.
Mtoto amelala.
Pea mtu akushikie mtoto mwenye amelala. Mpaka tukuone. Najua wana wa Israeli walitoka nje ya Misri wakiwa mchanganyiko. Wana wa Farao
Happy Sabbath. Happy Sabbath.
Happy day, happy Sabbath.
Happy day. Kwa majina naitwa Anton. Nimetoka sehemu za Machakos kwanza na nimechelewa. Nilipia kama mnatoka. Nikasema lazima niingie na niwe pamoja nanyi.
Karibu.
Swali langu nimelifuatilia sana nikawa na discussion sana. Na hili swali kuna swali ambalo limekuwa likinisumbua. Tunapozungumzia kuhusu Yesu ni mwana wa Mungu, nimekuwa na challenge sana, na hapo ndipo ningeomba nipate jibu ama mwelekeo mzuri, kwa sababu wale ambao ninaongoza ni karibu watu 26 na tayari nikiwa katika nominal tumebadilisha imani hiyo. So swali langu liko hapa katika huyu mwana wa Mungu, iwapo niko kuna challenge na mzee ambaye niko naye sasa hivi. Yesu anaposema Yesu ni mwana wa Mungu, alizaliwa lini? Kwa sababu hapo kuna shida inatokea pale mwanzo pale kabla hajaumba vitu. Hiyo ndio shida ambayo nimekuwa nayo, na wakaniambia wanataka kwanza kujibiwa. Ni wengine wananiuliza kama Yesu ni mwana wa Mungu na tunataka kumaanisha alizaliwa na Mungu, bibi yake ni nani? Sasa hiyo swali ikawa inanichanganya sana, na nikasema hiyo nitakuja kuuliza baadaye, ni vile tu wakati hujawahi fika, lakini leo umefika. Asante, swali ni hiyo tu.
Yesu anaposema ni mwana wa Mungu alizaliwa lini? Alizaliwa lini, si ndio? Kuna mtu anajifanya hajasikia swali. Haya. Mwenye anajibu? Nataka watu wawili wenye wanajibu hiyo maswali. Kama hakuna, mimi mwenyewe nichague. Mwenye anajibu? Mwenye anajibu. Mzembi, chukua microphone ujibu hiyo swali kwa dakika moja. Alafu utapea nani? Utapea mtu mmoja. Wewe maliza kwanza, nitachagua mwingine atachangia. Pea mwalimu Msembi ndio huyu hapa. Sasa leo utatembea ujue watu.
Huyu ni mwalimu mzee.
Hata mimi nilikuwa hata kushiriki kweli. Nishukuru Mungu. Yesu alizaliwa lini? Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini si tayari tunamuita mwana wa Mungu. Si ndio? Tukisoma katika kitabu cha Methali 8 kuanzia 22. Tunaambiwa Yesu anasema, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza tunaulizwa, je, hekima halisi? Usisome, ukisoma hapa tutaenda dakika 5. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 1:24 tunaambiwa Yesu ni hekima na nguvu za Mungu. Kwa hivyo yule hekima ambaye anakuja kupitia kinywa cha Suleimani na Yesu. Haya, ukisoma 8 hapo 22, Yesu anasema alikuwa na Bwana katika mwanzo wa njia yake, wakati vilindi havikuwako, wakati dunia haikuwa imeumbwa na milima kuwako. Kwa hivyo kabla ya dunia Yesu alikuwa tayari amezaliwa. Maana anasema nalizaliwa kabla ulimwengu kuwako. Kwa hivyo kabla ya ulimwengu kuwako Yesu alikuwa amezaliwa. Lakini mahali kuna kanganya watu sana, mahali kuna kanganya watu sana ni Zaburi 2 mstari wa 7. Yesu anasema mimi leo ya hivyo.
Mimi leo tusome.
Hebu soma hapo sasa.
Nitahubiri amri.
Mimi nitaihubiri amri. Bwana aliniambia mimi leo ndiyo mwanangu.
Leo nimekuzaa.
Sasa hapo ndio imekuwa changamoto kwa watu wa leo. Maana ni kweli Yesu aliambiwa mimi leo nimekuzaa. Na vile aliambiwa si kwamba ni kama vile alivyozaliwa kabla ulimwengu kwako. Andiko hiyo inatupeleka katika kitabu sasa soma hiyo. Nafikiri Luka Matendo ya Mitume 13:32. 32. Hapo ndio kuna shida. Maana watu wanasema Yesu alifanyika tu kwa kuzaliwa. Lakini wakati Daudi anasema mimi leo nimekuzaa, ndio, lakini wakati gani? Maana Daudi alikuwa anatoa unabii ambao unakuja siku zijazo.
Yes.
Maana wakati Mungu amemwambia mimi leo nimekuzaa, haikuwa imetimia wakati huo. Tayari alikuwa amezaliwa akawa mwana wa Mungu, lakini wakati anakuwa mimi leo nimekuzaa. Soma hapo.
Inasema hivi, Matendo ya Mitume 13:32 inasema, na sisi tunahubiri habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa, ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo.
Sasa hapa tunaelezewa ahadi ambayo ilikuwa imepeanwa na baba zetu. Maana Yesu kusoma 24:44 anasema hapo nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ilikuwa lazima itimie nilichoandikiwa katika Torati ya Musa na Zaburi ya Daudi. Kwa hivyo sasa tunaenda kwa Zaburi ya Daudi, maana kuna kile Daudi alikiandika lazima kitimie. Sasa ndio hiki tunaambiwa ahadi. Soma Biblia.
Hadi inasema hivi,
Kuna nukuu inasema Christ was torn from the bosom of the Father. Sijui kama kuna mtu akona. Uko nukuu, nataka hiyo nukuu. Haya, soma.
kwa kumfufua Yesu
Ndio. Kwa kufufua Yesu. Kwa hiyo ile ahadi ilikuwa inahusiana na kifo cha Yesu. Kwa hivyo kwa kufufuliwa Yesu,
kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili,
Kwa hivyo kama kumbuka ni Zaburi. Yesu alisema nilichoandikiwa katika Zaburi ya Musa, nilichoandikiwa katika Torati ya Musa, manabii na Zaburi. Sasa hapo tunaambiwa katika Zaburi ya pili, Psalms chapter 2 verse 7.
nasema, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Wewe ndiwe mwanangu.
Tena ya kuwa alimfufua katika wafu.
Kwa hivyo kuambiwa amekuzaliwa Yesu, hapo tunaambiwa wakati Mungu alimwambia nimekuzaa, ni ahadi wakati anapofufuliwa. Ukisoma Ufunuo 1 mstari wa 5, usisome. Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza wa wafu, wa kwanza wa wafu. Kwa hiyo ahadi hiyo inatimia hapo, anaitwa mzaliwa wa kwanza wa wafu. Lakini unaposikia Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, viumbe wakati gani? Kabla viumbe viwepo, Yesu tayari alizaliwa. Lakini hapa Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa wafu, wakati amekufa akafufuka, ndio anaitwa mzaliwa wa kwanza wa wafu. Soma hiyo nukuu.
Review and Errors, July 9, 1895, paragraph 13. Hapo juu inasema, the eternal Father, the unchangeable one, gave his only begotten Son, tore from his bosom, him who was made in the express image of the person. And
Nilikuwa nataka hapo. Tunaambiwa he gave his only begotten son tore from his bosom. Kwa hivyo Yesu ametwaliwa katika kifua cha Baba, kama vile tunaambiwa 1:18. Usome hiyo tafsiri pia naiogopa na nishakuona. Nasema Nasema Yesu alikuwa katika kifua cha Baba aliyemzaliwa wa kwanza. Kwa hivyo kabla Yesu azaliwe alikuwa katika kifua cha Baba. But wakati ulitimia Mungu alimtoa katika kifua chake. Si kwamba ati Mungu ako na mke. Vile Yesu amezaliwa ni kwamba ametoka kwa Baba. Kwa hivyo ni mwanawe halisi.
Sawa. Kwa sababu ndio nataka kumuuliza. Hebu mpe mic. Wewe Emmanuel, kaa chini. Kaa chini wewe. Uko na mtihani kwako. Ndugu yangu, uko aje hapo?
Ndio. Kwa sawa?
Umeridhika?
Nisharidhika. Ni venye nimekuwa nikisumbuliwa na hayo maswali juu tayari wameshindwa na kunitoa ushirika.
Oh. Oh. Najua kuna nukuu wanatumia. Wacha mimi nikupee nukuu moja yenye wanatumia. Although hiyo yenye mwalimu amekupea iko sawa. Sasa kuna nukuu hapa wanapenda kutumia, mtu anifungulie LHU 17.9. LHU Gift Map 17.9. Ama usome 17.4 alafu uruke uende 17.9 huko chini. Mwenye amefika asome haraka haraka tafadhali, hatuna muda. 17.4 LHU. Soma. Soma .4 kwanza. Naam.
Before Abraham was, I am.
Naam.
Christ is the pre-existence, self-existent Son of God.
Self-existent Son.
Son of God. The message he gave to Moses to give.
Soma .9. Nataka nishikanishe ile kwa nini B. Soma .9.
Dot nine inasema hivi.
Eh. Naam.
Inasema he was equal with God, infinite and omnipotent.
Equal with God, infinite and Soma.
Omnipotent. He is the eternal self-existent Son.
Sasa unaona zile quotation as the wanasema he is the eternal self-existent Son of existent Son. Mbona akasema self-existent God? Sasa hapo ndio pale inaanziana. Sasa jambo lenye linasumbua watu ni hii, he is the eternal. Sasa hii eternal watu wanasema Yesu ukisema eternal kwa sababu ni kitu chenye hakina mwanzo. Yesu anapozungumzia kuwa eternal, anazungumzia eternal kwa sababu hakukuwa na kitu before yeye. Ndiye anasema eternal. Sababu yeye ndiye mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kabla kiumbe haijakuwa, kabla chochote hakijaumbwa. Hiyo inaitwaje? Kwanza kuna quotation inasemanga ile age ya zamani penye bado hatukuwa tumeanza kuhesabiwa, ndiyo inaitwa eternal. Eternal. Yesu alikuwa deathless. Sasa mtu anaposema deathless anasema sasa huyo ndiye Mungu, huyo ndiye Mungu tu, ama huyo pia ni Mungu mwingine kwa Mungu ba? Hapana. Yesu anaposema eternal ni kumaanisha kabla kila kitu hakijakuwa, yeye alikuwa na baba yake. Sasa kitu kingine wanasema free, wanasema self existence, si ndio? Yaani mwenye amejikuza mwenyewe, na ni kweli, si ndio? Na ni kweli. Ama kuna mtu anapinga hiyo kunukuu? Self existence kwa sababu gani? Yeye ndiye aliyepewa authority. Mtu mwenye amepewa authority over vitu vingine, kumaanisha yeye alipotoka ndani ya Baba akapewa mamlaka yenye Baba alikuwa nayo ili amiliki. Ndio maana inaitwa self existence. Ni hivyo tu. Sasa mtu asiconfuse. Ama alimwambia kuna jambo, ongeza hapo. Leta mic. Unajua hili sasa hapa ndio kuna shida. Hata hapa unaona hii, tafadhali namaliza haraka kwa hapa. Although hii ndio imani inajengeka hapa. Nafaa tuangalie sana hili jambo. Unajua ukimess na hii, wewe hauna uzima.
Ukimesi na hii, wewe kwa uzima hakuna. Yesu mwalimu wa mbele, dakika moja.
Ningependa kusoma this is Micah chapter 5 verse 2.
Naam.
Inasema, bali wewe ewe Bethlehem Efrata, aliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Hii
Huyu ukimwangazia Yesu, ambaye matokeo yake yamekuweko tangu zamani za kale, tangu milele. Sasa kuna swali ambalo ameuliza ama huwa linaulizwa ya kwamba huyu Yesu kweli anaweza kuwa ama si anaweza kuwa. Tunajua ya kwamba ni mwana wa Mungu na tunajua ya kwamba Mungu si lazima kuwe na mke ndo azae mtoto.
kabisa.
Hapana, hiyo ni elimu ya Waislamu. Maana kama mwembe unazaa maembe, kwani lazima ukuwe na bwana ndo uzae hiyo maembe? Kwa hivyo kuna njia nyingi za kuzaa. Sisi tumezaliwa kwa njia ya neno la Kristo. Kisoma Waebrania 12:9. Lakini kauli yangu ni ya kwamba unaweza kuuliza hilo swali maana Yesu anasemekana ya kwamba ni mwana wa milele na milele. Katika ukisoma Kiingereza katika aya ambayo nimeisoma, umilele inamaanisha ni zamani, vile mwalimu ambavyo amezungumza, zamani hizo ambazo akili ya mwanadamu haiwezi kujua. Na swali hilo hata Dada White katika vitabu vyote vya roho ya unabii inasema ya kwamba hakuna hata malaika mmoja anayejua ya kwamba Yesu alizaliwa lini. Hakuna. Hiyo ni siri ya Baba peke yake, kwa sababu nukuu imesema katika Review and Herald ya July 9, 1895 paragraph 13 ya kwamba the Father himself alimtoa Yesu wapi?
Ndani.
Hebu nisaidie kusoma Genesis chapter 5. Hivyo ndo Baba alimleta mwanawe duniani na akawa mzaliwa wa kwanza. Ngapi ile? Genesis chapter 5 verse 1 inasemaje?
Inasema hivi,
Maana tukikosa kujua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hao kivipi ni mwana wa Mungu, basi tutakuwa na sisi imani yetu tunaabudu tusichokielewa. So
inasema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipomuumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa,
Alafu ati mwanamke na mwanamume wote jina lao wakaitwa na
akawaita jina lao Adamu.
Eve anaitwa Adam na Adam anaitwa na anaitwa Adam. Kati ya hao wawili ni yupi ambaye ni Adam?
Unaona?
Si ni mwanamume? Lakini mbona Eve anaitwa Adam? Kwa sababu alitoka wapi? Au kivipi? Tukijibu hilo swali tutajibu swali la Yesu. Alitoka wapi huyo Eve? Kwa sababu alitoka ndani ya nani? Ya mwanamume. Kwa hivyo ndio maana anaitwa Adam, maana alitoka ndani ya mwanamume. Sio kwamba yeye ni mwanaume, ni mwanamke personality yake. Lakini kwa sababu alitoka ndani ya Adam anaitwa nani? Anaitwa Adam. Hivyo ndivyo Yesu tunapomuita Mungu, kwa sababu alitoka ndani ya Mungu. Lakini siku, tarehe, saa ya yeye kutolewa kwa Baba halisi, kuna malaika anajua, hata mwanadamu hajui. Malaika akasema ni zamani za milele, huko hakuna anayejua. Lakini tunajua kwamba Yesu kuna wakati na ni vile tu sina nini, lakini kuna quotation kabisa inasema ya kwamba ni L inaitwa Steps unto Jesus. Ukisoma page 10 paragraph 1, na kuna zingine zinasema Baba peke yake, ambaye inamzungumzia na Mungu peke yake hana mwanzo.
Yana
Ndiye hana mwanzo.
kabisa.
Unaona? Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu kuzaliwa, maana alitoka ndani ya kifua cha Baba. Utasikia huyu anasema Mungu alijirarua. Si ni quotation iko hapo. Sasa tutaipeleka wapi hiyo quotation? Na kama wewe ni Mwadventista wa Sabato, chukua vitu kama hizo. Akisema nao unamtolea. Unamwambia sasa tutafutie gunia ya kuweka hiyo quotation. Asante.
Sawa. I think hiyo swali limejibiwa. Watumishi hapa Tutakaa sana. Nakupea sekunde 30.
Nitatumia tu nukuu mbili zimetajwa na walimu waliokuwa mbele yangu. Ya kwanza ni Proverbs 8 from 22 to 30. Inasemekana kwamba ni Mungu kutoka mwanzo wa njia zake. Tukifuata ushuhuda wa manabii Mika 5:2 anasema ni kutoka zamani. Yesu mwenyewe anakiri alikuweko. Kitabu cha Yohana 17:5, na pia mitume wanashuhudia pia Yesu alikuweko kabla ya kuzaliwa duniani. Kitabu cha Wafilipi 2 kuanzia mstari wa 5 mpaka 11. Ukifuata hayo, swali iko hapa, hayo mafungu yote yamejibu.
Kwa sawa. Swali sasa, swali, I think hiyo swali limeeleweka, si ndio? Imeeleweka, mwalimu ameeleza vizuri mambo. Na unajua kila chenye Mungu anafanya, kwanza anaweka kwa kielelezo kwa kila jambo lenye ameiva. Sasa kwa kumtoa Eve ndani ya Adam, kuna kielelezo ambaye alikuwa anafunza malaika kwamba kuna jambo alifanya, kuna jambo alifanya. Si kweli? Sasa hii ilikuwa inaonyesha kwamba hata huyu, unajua Mungu aliambia hivi Adam, nitakufanyia msaidizi wa kufanana na wewe, kwa sababu Mungu alikuwa na msaidizi wa kufanana na ye, na ilikuwa kwamba yule msaidizi anapokuja akuje kwa ile njia ambayo Yesu alikuwa, Mungu alikuwa anaweka kielelezo chake kwa uumbaji wa. Ni hivyo tu. Swali lingine, leo huyu mwanadada ako hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali limekuwa likinisumbua kwa sababu mnasoma mkisema ati mtu akibatizwa huanga anakufia dhambi na anafufuka katika Yesu. Sasa ndio tuwatake kuogopa, mnijibu kuniambia Yesu ndio najua alikufia dhambi na akafufuka. Sasa nyinyi mmeshawahi kufa na mkafufuka kupitia kwa maji?
Ngoja nichague wa kujibu. Swali mzuri tu. Sasa hiyo maybe unaweza uliza mtu apambane. Leo jibu hiyo kwa dakika moja. Jibu hiyo. Sasa kwa sema arudie swali tafadhali. Ulikuwa wapi? Hapana, ni kwa vile ulikuwa mambo mengine. Nilikuona mapema. Acha tuende haraka kama huko ama hujaelewa, pea Mr. Mzembe ajibu haraka haraka. Nilikuona mapema. Ulikuwa unafanya mazoezi kwa uwanja wa vita.
Unauliza kama kuna wakati watu wanakufa, wakati watu wamebatizwa wanakufa kweli na wanafufuka. Aha, Wakolosai 2 mstari wa kwanza na twende mbio mbio. Na mwingine aende 12.
Dakika moja tu.
Na kimbia ni dakika moja. Na mwingine aende 12 13 katika kitabu cha Ezekieli. Nilikuwa nadhani ndugu yangu huko mahali kuna kanisa, si kwa kumbe wewe uko mahali kwingine. Lakini barikiwa, hata mimi ndio ushirika. Sinaona wakikuondoa tunakutana, Mungu naye ni ajabu. Soma mbio
Wakolosai 2 mstari wa kwanza inasema hivi.
wa kwanza.
Inasema, maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyokuu juhudi yangu niliyo nayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili.
Hii Waefeso 2 mstari wa kwanza, samahani. Nafikiri Waefeso. Ndio.
Inasema hivi, ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu.
Unasikia? Tunaambiwa zamani kabla mtu ajue Mungu, kabla mtu ajue Kristo, ni kwamba anaitwa mtu ambaye amekufa. Lakini kwa dhambi zinafanya mtu awe amekufa. Unaona? Si kwamba umekufa ati wa huko. Lakini Mungu anaita watu ambao wamejaa dhambi wafu.
Wamekufa. Unaona?
Ambazo mlizitenda zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu.
Sasa hiyo zamani ni zamani ya wakati ambao haukuwa unajua Mungu. Lakini wakati umejua Mungu,
Nasema hivi, na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Sasa tunaambiwa hiyo ni mambo ya zamani. Kabla mtu ajue mambo ya Mungu, tunaambiwa kuna roho ambaye anaelekeza watu katika uasi. Lakini wao watu ambao hawajajua Yesu wanaitwa watu ambao wamekufa. Haya, msiende Ezekieli, enda katika kitabu gani? Enda Warumi 6 mstari wa 3. Nafikiri hiyo ni nzuri zaidi. Sasa wakati mtu amejua Yesu, hapo ndio tunaambiwa mtu anachukua hatua. Maana Yesu wakati amekufa, kwamba kifo cha Yesu tunakiamini. Hapo ndio waumini wanaulizwa, je, unamwamini yeye aliyekuja akakufia dhambi zako? Si kwamba sasa ati unabatizwa kwanza uuawe. Haimaanishi hivyo.
Nasema hivi, mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubiwa pamoja naye,
Hiyo sikiliza, utu wenu wa kale. Lakini kale gani? Wakati ulikuwa mwenye dhambi, wakati huo unaitwa utu wenu wa kale. Sasa wakati umejua Yesu si wa kale tena. Utu wenu wa kale
ulisulubiwa pamoja naye.
Kwa hivyo hizo dhambi ambazo ulikuwa nazo kabla ya kujua Yesu, wakati umemjua Yesu tunakuwa umesulubiwa pamoja naye.
Nasema hivi, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Ndio, Unasikia, ili mwili wa dhambi ubatilike, usitumikie dhambi tena. Kwa hivyo ukishatumikia dhambi, hiyo ni mambo ya kale unaachana nayo. Lakini maana hautumikii dhambi. Sasa Yesu anakuambia, hebu maliza.
Endelea kusema hivi, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Ndio.
Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu, hafi tena, wala mauti haimtwalii tena.
Haya, simama hapo. Na soma 6:3 specifically.
6:3, samahani. Specifically nasema hivi,
Iko sawa hiyo umesoma.
amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Kwa hivyo yale ya kale ni wakati katika hali ya dhambi. Wakati umemjua Yesu na kubatizwa, unaambiwa utembee katika upya wa Kristo wakati dhambi umeachana nayo. Kwa hivyo ukifanya dhambi baada ya kubatizwa, hizo ni zako.
Yaani ukifanya dhambi kama umebatizwa, hukubatizwa ulioga. Ulioga tu bali haiko ubatizo. Kwa sababu Warumi imesema vizuri, wala ambao tuliitia dhambi tutaishije tena kwenye dhambi? Kwenye dhambi. Kumaanisha unapoamini kwamba Kristo alikufa, unaamini kupitia njia ya ubatizo. Unapowekwa ndani ya maji ukisafishwa, unaamini kwamba Yesu alikufa. Unapoinuliwa ndani, unaamini kwamba Yesu alikufa. Yaani unainuka ukiwa kiumbe kipya. Na lazima ujitoe sana. Usio ulienda kuoga. Kuna wengi hapa niliona walioga. Swali lingine, dada umeridhika? Hebu mpe mic. Mpe mic. Unajua huyo dada tumemtoa mahali penye pagumu sana.
Kwa hivyo mwatake kutumia hii jina, mnasema ati mkibatizwa mnakufa na Yesu mnakufa. Hata nikaogopa kubatizwa nisikie kwa maji.
Unajua hata I think pia hiyo mseme kwa sababu. Kwa sababu gani eh? Si ati wewe unakufa kimwili, ni dhambi zako zinakufa. Unapoibuka, unaibuka ukiwa kiumbe ni dhambi, yaani katika njia ya imani. Si ati wewe utoke tu ukiwa kimwili, imani sio kimwili sasa. Si ati sasa wewe unapobatizwa hivi unabaki huko unabaki maiti. Hapana, ni dhambi ndiyo inakufa.
Sawa, sitaogopa tena. Nilifikiria
Hapana. Ngoja kidogo. Mahali penye ulikuwa mnabatizanga watu.
Hapana, tuliambiwa Ukibatizwa unaweza kufa kwa sababu ya ile dhambi uko nayo nyingi, unaweza batizwa ukakufa kabisa. Sasa ndio sikuwahi sikia huko ukibatiza kuja.
Haya, usirudi huko tafadhali. Usirudi huko, sawa? I think hiyo na wanadada mshikie huyo mwanadada sana. Akipotea tu peri nitakuuliza maswali mingi sana. Huyo mwanadada tumemtoa kwa mikono ya simba kwa mchungaji mwingine huko juu. Yule wa kunini, wa kuangusha watu na mafuta. Mpe mic na akaamini ukweli. Alafu tena afika hapa asikie vijembe. Analimwa vijembe. Engineer.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
La Sabbath kulikuwa na funzo la kulikuwa na ule wakati wa Jerusalem, before the destruction of Jerusalem, kulikuwa na mtu ambaye alitabiri destruction of Jerusalem. Na tukisoma hiyo kitabu ya Great Controversy, huyu Cestius kwanza alikuja akasurround Jerusalem 67 AD. Then akarudi. Then Titus akakuja AD 70, 3 years later. But hiyo wakati wa 67 AD wanafunzi wa Yesu walirealize hii ni wakati wa kutoroka, wakatoka. So mwenye alikuwa anaongea alikuwa anasema kwamba huyo alikufa kwa kutabiri, yani yeye mwenyewe alitabiri lakini akakufa kwa hiyo meaning ni kama yeye alibaki Jerusalem hiyo wakati wa AD 70, yeye hakutoka, lakini alikuwa amejua hiyo message. So wakati wetu sasa tumeambiwa kuhusu, I wanted to know, are we supposed to be preparing both spiritually and we also need to prepare also physically on matters to do with country living? Because kuna mahali Ellen White anasema we should move out of the cities. So tusipo move out of the cities tutakuwa kama huyo mtu mwenye alikuwa anatabiri tu juu yeye aliprepare only spiritually, haku prepare physically. Yeye akabaki pale akapatikana. So I want to know, for us as wana matengenezo, hii concept ya country living, should we also prepare as we are preparing spiritually, which is very important? Conversion ndio ya maana sana. Juu hata hiyo la Sabato walisema unaweza enda country living lakini you are not fully converted. So should we also, as we are preparing spiritually, should we also prepare physically in terms of buying that country property? So msimamo ya wana matengenezo on country living ni gani? Hiyo ndio swali niko nalo. Imenisumbua.
Kwanza pale penye wameanza kwa Yerusalemu. Wanasema ati yule mwenye maybe anaweza sema alafu Yerusalemu inapoangamizwa hapo ndani. In a spiritual way, mimi naweza hubiri watu waache dhambi, lakini mimi mwenyewe sitoki ndani ya dhambi. That is a spiritual way. Ndio? Yule alihubiri watu watoke Yerusalemu, lakini hakutoka. Yaani inamaanisha mimi ninahubiri watu watoke kwenye dhambi, lakini mimi sitoki. Hiyo kwanza watu irekebike kwa bidii kama matters concerning his spiritual, ndio? Alafu mambo ya country living, kuna watu walizaliwa town hawajui kwao. Sasa wataenda country living, hiyo nayo ni topic nyingine hatari. Lakini wacha nipee mtu mmoja ajibu kwanza. Dakika moja tu tuweke msingi tu tafadhali. Hata kuna watu wameenda country living 2000. Lakini pia walifika huko walirudi kwa sababu maybe walienda kulingana na time, si ndio? Kitu ya kwanza, country living ni mtu ujipange na Mungu mwenyewe kwanza, ukuwe convinced in your spirit kwamba it is my time to move out of the city, out of the cities. As wana matengenezo sisi, our stand maybe in country living, hatuforce mtu kwamba it is now the right time to go. Hapana, hatuwezi force mtu hivyo ati kwa sababu sisi, nani mwenye aliona South Africa juzi ama watu wa Mwananchi News kwamba Kuna wakati tuseme, kuna wakati unafikanga wa Mungu wa destruction ya kila kitu. Kwa mfano, tuseme kama Sodoma, ile ujumbe vile ilihubiriwa mapema, kama kuna wale walitoka mapema ingekuwa sawa, lakini wale wenye walikuwa ndani, when the time ilifika, mtu wa Mungu Lutu alikuwa forced out. Kuna wale kusema ukweli, hata ile Joel anasema, although quotation saikumbuka, kuna wenye hata hawajui country living ni nini. Mtu tangu azaliwe ni hapa town, hajui kwao. Sasa mtu kama huyo kumwambia country living ataenda wapi? So on country living, my friend, me I should prepare for the study, for that study ya country living, kwa sababu ni topic nyingine pia yenye inaleta confusion ndani ya wana matengenezo. Ama unaona aje? Walimu na ndio unaona aje? Mimi naona tutengeneze study on country living, kwa sababu hiyo kusema ukweli, kama kuna topic pia inafanya wana matengenezo wana lose hope na wanapotea country living. Naam. 1 minute and then we
Ningependa tuangalie kitabu iliandikwa na ni compilation iliandikwa The Early Days After the Death of the Pioneers, inaitwa Country Living. Kwa hiyo hiyo kitabu kwa forward page 3.4 kuna mashauri yako pale. Ningependa tuende pamoja ndio tuweze kupata kabla tungoje study yenyewe. Inaweza kuwa kuna mwenye alikuwa amepanga kuondoka kesho, please anaweza ona.
3 C 3
.4 page 3.4 kuna ushauri umepeanwa pale. Kitabu chenyewe Country Living page 3.4.
C L
Twende.
Nasema hivi, yet the counsels in this booklet also warn against acting rashly.
Twende.
Each person or family should study the instruction, think and pray about it, identify and evaluate the options, and ask God to make his leading clear.
Clear. Wengi wale wamekimbia hii hawakufanya. Tumeanza kufundisha la saba kuhusu Sodoma na Gomora. Sodom on itself haikuwa na shida yoyote. Shida ilikuwa the dwellers and their deeds. Dhambi za Sodoma tuliambiwa ilikuwa ni idleness na nini nyingine?
Hyper idleness pia na
And richness of bread in the city. Ni nini mbaya? Ni city mbaya ama ni matendo ya wale wako kwa city? These are the kinds zenye tunaambiwa Revelation 18. Tusishiriki dhambi za Babeli, tusije tukaangamia kwa mapigo ya. Kwa hivyo kabla ufikirie kuondoka, hebu think about it. What are the things zenye ziko mahali huko zenye zinahatarisha imani yako?
sawa. Mimi naona hiyo swali mwalimu mwambie dakika moja. Dakika moja tu. Kama kuna mwingine dakika moja tu tafadhali.
Asante. Amezungumzia masuala mawili lakini acha niyafupishe. Ya kwanza, je, ni kweli unaweza fanya loud cry kama vile 67 AD ambapo kuna mmoja ambaye alikuwa anapaza sauti kuionya ya Yerusalemu watu watoke na still bado wakapotea? Ni kweli unaweza fanya loud cry na bado ukapotea, kwa sababu unaweza ita watu watoke Babeli, na tunajua Babeli ya nne mwalimu amezungumzia katika Samuel inasimamia mji ule mkuu, Revelation 17. Na bado wewe ukiwa hapa bado kuna kumbuka, Yesu alisema si wote wamwitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Si wana matengenezo wote wanaingia katika ufalme wa Mungu, ni wale ambao wanafanya mapenzi ya Baba aliye mbinguni hao. Unaona, nafikiri hapo inaeleweka. Kwa hivyo ninaweza hubiri, na nafikiri ujumbe huu tumekuwa tukiomba, naweza hubiri hizo zote, lakini still bado kuna dhambi ambayo mimi mwenyewe ikanitoa na nikaja nikashangaiwa siku nyingine ya kwamba si huyu alikuwa na matengenezo, alikuwa akituonya, mbona sasa leo iweje inakuwa hivyo? Number 2, Country Living Message Ni yetu kabisa, na lazima washiriki wafundishwe. Hiyo ni yetu kabisa, hatuwezi kuipuuza hata kidogo. Ukisoma kitabu kinaitwa Country Living page 30, kuanzia page 30, 31, 32, 33 kuendelea, Dada White kuna sababu ambazo anasema watu waweze kujiepusha na miji, na kwanza ni machafuko mengi sana kuhusu hali hewa safi, watoto kupata tabia mbovu mijini. Anaelezea vitu kama hizo. That's why anasema ili akili ikue fresh, tunapokuwa katika mashamba ama katika miji ya mashambani kule, ni rahisi zaidi kugain ama inaitwaje, kujifunza zaidi mambo ya Mungu kupitia asilia, kwa sababu miji iko na mambo ambayo kwanza tukifanyika maandamano, si mnaona tayari mtoto ambaye hana hatia anapigwa risasi, risasi inakuja na garini inampata. Sasa vitu kama hizo ndio tunaambiwa ya kwamba tujiandae kuondoka mijini, sio kwamba tunatoka kwa hofu, hapana. Tunatoka kwa sababu ya kujiandaa dhidi ya mazingira ya kiroho wetu na kwa watoto wetu. Ukisoma kitabu kinaitwa Luka 24 hapa, Luka 24, acha nisome mtumishi.
21 ama
Luka 20 na 20, Luka 20 nasema hivi, Luka 20. Kweli Country Living ni ujumbe wetu kabisa na hatuhitajiki, na lazima pia tusaidiane jinsi ambavyo tutaweza kutoka mijini, kwa sababu wengi watakuja kukutwa na shida na hawatajua vile wataiepuka. That's why tunaambiwa tusaidiane, and that message is why lazima iandaliwe ifundishwe washiriki. Luka imefika 20:22 inasemaje?
Inasema hivi 20:22 kitabu cha Luka inasema, je, ni halali tumpe Kaisari kodi au sivyo?
Inasema 22:20 basi.
22:20 Biblia inasema hivi, 20 inasema kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula.
Hatari sana. Wakati Yesu anasema mtakapoona majeshi ya
21.
21
21, soma hiyo, hiyo ndo natafuta.
Ni Luka 21
Kwa sababu ukisoma Mathayo 24:15 Yesu alikuwa amesema hivi, mtakapoona chukizo la uharibifu.
ndio hiyo
Yesu in fact alikuwa amewaonya kabisa. Na Yesu huyo huyo ambaye ni wa jana, leo na milele, si bado anatuonya kwa wana matengenezo. Katika hicho kitabu cha Country Living anaongea mahali kabisa, anasema hivi, mtakapoona alama ama ibada ya Sunday law imetangazwa wapi?
20.
United States of America.
United.
Hiyo ndio itakuwa ishara ya watu watoke mijini, wote watoke mijini. Lakini hebu soma hiyo, lazima kuna vitu ambavyo inasema
inasema hivi 21:20 inasema, lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
Si aliwaonya? Aliwaonya ya kwamba mtakapoona jeshi limeanza kuzingira kambi, hakusema tu kaeni hapo, alisema ya kwamba niondokeni hapo. Kwa hivyo hata sisi ujumbe wetu Country Living is real, ya kwamba watu sahihi waendelee kujiandaa kwa sababu ya country living, kwa sababu mijini hakutakuwa na amani tena. Wakati shida itakapokuja ingia mijini, watu wengine hawatajua vile watafanya hapa, na watajikuta katika shida ya ajabu, na watakuwa rahisi kutekwa. Lakini Mungu atasaidia watu wake kipindi hicho, kwa sababu country living hatuifanyi kwa mioyo yetu peke yake. Si lazima Mungu aingilie. Wakati Elia anatafuta akiwa katika kile kichaka, kwani walishindwa kumpata kwa ile kichaka? Lakini ni Mungu ambaye alimficha Elia katika ile kichaka, kwa sababu saa hii kuna wazee wa nyumba kumi, kuna machifu. Sasa utakimbia uende wapi kwa kificha? Si ni Mungu atasaidia watu wake wakati huo? Hata tutakapokuwa tunaenda huko, Mungu bado atakuwa kimbilio letu, vile Zaburi ya 46:1 inavyosema. Asante tuishi.
Manuel, sekunde 30.
Nikiongeza kuna quotation mtumishi amepost tu, lakini tungesoma kidogo hiyo ya Country Living 30.1 tu. Nasema hivi, the truth must be spoken whether men will hear or whether men will forbear.
The cities are filled with temptation. We should plan our work in such a way as to keep our young people afar as possible from contamination. Nasema, the cities are to be worked from outposts, send the message of God. Shall not the cities be warned? Yes, not by God's people living in them, but by their visiting them to warn them of what is coming upon them, the heart.
Kwa mwisho Mr. Mzemi. 30 seconds. 30 seconds. Na mimi mwenyewe nahesabu hizo 30 seconds.
Hizo majibu ni nzuri sana. Lakini sikilizeni hii. Najua country living ni yani ni kama country living niseme iko kwa present truth ni kweli. Habari ukifuatilia usifikirie ni yetu peke yetu. Enda kwa pioneers mpaka leo. Makanisa ya wakati wa pioneers, chunguza mahali mengi hapo. Walianza kufanya country living, usifikirie ni leo, zamani. Unapata kanisa iko kwa msitu. Haiko kwa town. Si ati. Yaani country living inatuonya tu. Tusije tukapatwa na janga kwa kujitakia. Lakini ukiamua kama ni loud cry, ati maana unaenda loud cry uende ukakae nyumbani. Hiyo ni yaani hiyo ni kama hiyo ni yaani hiyo ni kuharibu time. Tayari time. Tutaambiwa wakati wa loud cry itarudi kama sijui kama kuna mtu amesema wakati wa Elia amesema kuna wakati mwingine kuna kijana alikuwa anaitwa John Wesley akihubiri, tunaambiwa alikatazwa pulpit kuhubiri, maana chenye alihubiri watu walikataa kilikuwa cha kweli, wakataka kumuua. Malaika wa Mungu akamficha, wao wakashangaa ameenda wapi? Tunaambiwa wakati wa country living watu hata hii town watu kutahubiriwa kila mahali, utapata Mungu ndo ameandaa kundi mhubiri. Ni Mungu si wewe, Mungu ameandaa kundi. Lakini watakapogeuka, na hakuna mmoja atageuka, kutakuwa na amani kuhubiri. Lakini mtu afanye mistake ya kugeukie, malaika wanakuficha. Si kwamba ati sasa si kuna watu wanakaa tu sawa. Mtu ambaye tangu kuzaliwa hajui mahali pengine, hata upeleke wapi atarudi tu sawa. Sasa hiyo ni kazi ya Mungu. Lakini ni himizo tu.
Sawa. Mwenye ameuliza swali umeridhika? Mwenye alikuwa anatembeza maiki kwani alitoka? Mazoezi ya muhimu. Mazoezi muhimu.
Nimeridhika kiasi, lakini vile ulisema mwalimu, ni mzuri kuandaa maybe somo extensive ya hii.
Hiyo nayo nitaandaa.
Yeah.
Kwa sababu hiyo hata wacha nikwambie, unaweza hubiri saa hii hiyo kitu na kesho kila mtu awe ameenda nyumbani. Na unaweza hubiri mtu mwingine aone kwamba hakuna kitu ya hubiri. Sasa hiyo ina mambo yake. Kwa maana chungana sana hiyo topic. Haya, tumebakisha dakika 10. Unajua sisi tunaenda tafadhali. Tumebakisha dakika 10. Swali. Swali. Kwani wanadada nyinyi hamulizangi maswali kwa nini? Na nyinyi ndio mnakuwa na shida mingi. Wanadada hata hawajui kusimamisha hoja zao, hata hawajui kuhubiria wenzao wakiwa kwa ploti, lakini hawawezi kuuliza maswali. Kwa sababu nyinyi wenyewe sasa mdomo kwa ploti ndio unahubiria nani? Hiyo ndio shida inakuanga ya wanawake. Wewe hii kampuni yangu. Nani atakusikiza? Muonyeshe Kristo ndani yenu. Kristo alipigwa kofi, akapisha ngumi, si ndio? Akapigwa ngumi, akachukua panga akakata mtu. Na wewe mbona ukipata jirani amepiga kuku yake imekufa unampeleka polisi? Chunga sana maisha yenu. Nani alikuwa ameinua mkono? Kuna mtu alikuwa ameinua mkono somewhere. Yes, ndugu. Alafu tukuja hapa mbele tunapoendelea kumalizia. Swali tu kwa sekunde 30.
Swali ambalo ningependa kuuliza ni ya kwamba kuna hiki kikundi ambacho ni cha 144,000, yaani Watu ningetaka nisaidiwe ama nijue kwamba katika kanisa inamaanisha nini, inaashiria nini, watakuwa kipindi cha mwisho inaonekana watatumikaje, yaani hapo nielimishwe kuhusu 144,000.
144. Topic yenye msemi ya pei. Ndio hiyo kabisa. Lakini kuna mtu anajibu. Kuna mtu anajibu ya hiyo. Ni anajibu. Nataka kujua who are the 144 ndio?
Kulingana na Biblia, 144,000 tunawapata kitabu cha Ufunuo 7. Hao ndio tunaanza kuwapata. Tunaambiwa wote walikuwa sealed, 12,000 from each tribe of Israel. Israel is all about character. Wana tabia. Si kumaanisha ni hao hao wazaliwa kile kisasi, lakini tabia ya the elect. Hao ni wale watakuwa hai Kristo atakapokuja mara ya pili, hawataonja mauti. The number was given. Tukiendelea kwa the same same book of Revelation chapter 7 verse 9, now tunapata another large group, multitude from the time of Adam down to the last saint to die. Tunapata wanakuwa resurrected na wote wanapata the new Jerusalem.
Hata kwa ile kitabu ya Ufunuo pia. Kusoma katika Ufunuo Revelation 14. Ukisoma pale Revelation 14, hii inazungumzia pia the 144, si ndio? Na 144 kuna characteristics zenye wamezipatia pale chini, si kweli? Sasa zile characteristics wewe unapozisoma upate zinakuhusu, wewe pia uko ndani. Kama hazikuhusu unajipanga wewe mwenyewe utajua venye utakuwa. Kwa sababu ukifika mstari wa 4 inasema hawa ndio wasiotiwa unajisi, si ndio? Kwa sababu wanafuata mwana kondoo kila aenda, si ndio? Hiyo ni Biblia. Hata tukiingia kwenye roho ya unabii. Sasa tukiingia roho ya unabii, sasa kuingia huko tafadhali. Kwa sababu wacha tuzungumzie ya Biblia. Wale ambao wanafuata mwana kondoo hawajatiwa unajisi. Na ukisoma pale chini inasema hawa ndio watakuwa wameepuka alama ya mnyama, sanamu ya mnyama, si ndio? Ni hivyo tu. Sasa kama kuna mambo mingi pale, kwa sababu pia hiyo ni study nyingine pia. Lakini inakuwa na maswali mingi ndio mmalize. Kwa hatari. Kwa sawa.
So in briefly, who are they?
Who are they? Sasa asome Revelation 14. Na Revelation 14 itapeana msingi mzuri. Hawa ni akina
In short, mtumishi ameongea, ni wale ambao watamuona hawatakufa, hawatapata.
hawatapatana na mauti. Wanadada ziniulize swali la mwisho. Swali, elda niko na muda. Na kuanga mzuri sana kwa kuweka muda. Peana hapa. Usiende utishe na watu wanaume na huko ati oh. Je, tishe. Ongea kwa sauti kama mwanaume mwenye umeonja maji.
Swali langu linapatikana kitabu cha Isaya 32 mstari wa 18. Kwa swali hapo naomba nisomewe. Isaya 32:18.
Inasema hivi, na watu wangu watakaa katika kao la amani, na katika maskani zilizo salama, na katika mahali pa kupumzika penye utulivu.
Swali langu ni Mungu hapo alikuwa anaongelea watu wake wakati gani? Wakati wa sasa au wakati ujao? Kwa sababu wakati mwalimu aliyefundisha Sabato iliyopita alifundisha kwamba Watu wake, watu wa Mungu ndio wanafaa kuishi hiyo maisha imeongelewa hapo wakati wa sasa. Sasa ikawa tofauti na mimi navyosoma hiyo haya, naelewa kuwa Mungu hapo alikuwa anaongelea watu wake wataokolewa siku ile ya mwisho, ndio watakaa mahali pa usalama, mahali pa utulivu. Kwa hapo nilikuwa nauliza mniweke sawa kama ni mimi naelewa vibaya hiyo aya au kama ni mwalimu alikosea hapo.
Sio hata mwenyewe ushajibu. Ama kuna jibu lingine unataka? Hii ni Isaya anatabiri kwanza, si ndio?
Juu
Na Isaya hapa ni utabiri wake. Hata kwa akili yako saa hii, hii dunia ni kao la amani.
sasa shida inakuja hapa. Mwalimu alisema sisi wana matengenezo wa leo ambao tunadai kuwa ni watu wa Mungu ndio tunakaa maisha ya taabu. Unakuta tunakaa tuko na madeni nini. Hiyo sasa ndio nilikuwa nataka nielewe.
Sawa. Duncan, chukua maiki kujibu kwa dakika moja. Au mimi sitaki niingilie pale.
Kwa hakika hizo baraka tunaambiwa si za kipindi hicho tu, ila hata wale wanaoishi hiki kipindi chetu. Kwa maana hata kama utakuwa na njaa, kuna amani utakuwa nayo. Ningependa tuangalie kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 165. Kwa vile hii amani imeahidiwa na si kwa kila mtu, tuone imeahidiwa nani?
Wana amani nyingi, 65. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwasa.
Ndiyo. Ina maana neema ya Mungu inatutosha hata wakati wa taabu, ile uoga ama fear ya ulimwengu hatutakuwa nayo. Kama saizi kuna unabii umekuwa Uganda, watu wamekuwa wamehama manyumbani, wameenda kwa misitu, wakeshe wakingojea kitu inaitwa rapture. Ule mtu ana ukweli katika hiyo nchi, sijajua ama hapa Nairobi kuna wale wenyewe walitatizika kidogo. Kama una ukweli, wewe mwenyewe utakosa usingizi. Kuna amani kwa wale wanaotii sheria za Mungu.
Za Mungu.
Kwa hiyo baraka ni mara mbili, kipindi hicho na hata kipindi chetu wakati tunapoishi.
Mwalimu. Na watu wenye mna discuss nini watu wengine? Watu wengine mna discuss nini? Na swali lenye limewekwa kwa meza hapa naona linajibiwa na nyinyi mna discuss tu. Hiyo ni fine. Kama umezungumza hiyo ni fine, unione baadaye. Yes mwalimu, endelea.
Watu wa Mungu siku zote wanakuwa ni watu wa amani. Hata Yesu anapoulizwa katika John chapter 18 verse 36 downwards, anasema ufalme wangu mimi si ufalme wa dunia hii. And that's why watu wa Mungu, hata kama kutakuwa na machafuko, sijui Kasongo, sijui maandamano, katika DA 509 paragraph 3 tumeambiwa tujiepushe na mambo kama hayo yasiyomtukuza Mungu. Kwa sababu gani? Ukianzia hiyo Isaya chapter 32 verse 15 ukiteremka, inataja kuhusu shamba. Na shamba inazungumzia watu wa Mungu. Paulo ameandika katika barua nyingi ya kwamba shamba ni nyinyi, na wakati ama watu wa Mungu mahali wanakaa wanakuwa ni watu ambao wako na amani siku zote. So iwe hapa duniani ama mbinguni, watu wa Mungu si watu wa mafarakano. Ukisoma kitabu kinaitwa Wakorintho wa kwanza, sijui nimesahau, 15:33 inasema Mungu wetu si Mungu wa machafuko, bali ni Mungu wa amani.
Amen.
Unaona? Kwa hivyo amani inazungumzia, kama vile ndugu amesema, inazungumzia watu wa Mungu siku zote ni watu wa amani. Chochote ambacho wanakifanya iwe ni duniani, hata kwani tunaweza fanya jambo hapa lisiwe kivuli cha mbinguni. Si lazima kile ambacho tunakifanya kireflect tabia ya mbinguni.
Lazima.
Ndio unaona wakati wacha nisiingie huko. Asante.
Hana. Kuna mtu ana swali Swali. Huyo ndugu ameridhika. I think ni swali la mwisho enda. Kwa sababu ni dakika moja imebaki.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Kuna vile tumefundishwa leo. Kuna vile tumefundishwa leo nikachanganyikiwa, sijaelewa. Nataka tu uweze kunielezea vizuri venye inafaa. Kuna vile amehubiri akisema mwanzo kulikuwa kanisa inaitwa Protestant. Sasa na hiyo kanisa tumesema mwanzo ilikuwa na mafundisho ya ukweli. Na kuna vile naona Sabato haijakuja na mtu, ni Mungu akaweka Sabato, watu tuwe tunaabudu Sabato. Na hiyo kanisa ya Protestante sasa ilikuwa inafanana na kanisa ya Sabato ama ilitoka wapi? Hiyo ndio swali yangu ya kwanza. Ya pili ni je, kanisa ya Sunday ilitoka wapi na ilikuja na nani? Na kuna mahali tunauliza maswali ama mimi najiuliza, wanaponiuliza ama ninapojiuliza ama mimi nikijitoa upande wangu ya kwamba tunahesabu aje ili Sunday vile ndo wanaoabudu Sunday wanaona Sunday ndio hiyo siku ya saba ya kuabudiwa Mungu. Sasa tunahesabu aje ili tupate Sunday isikuje kuwa siku ya kuabudu Mungu? Ndio nataka mnielekeze.
Swali mzuri tu. Hata mwingine akiuliza huko hiyo swali atajibu. Sunday ati wapi? Sunday kwanza ni mojawapo ya siku za Mungu. Hiyo kitu watu waelewe. Sunday kama Sunday haina shida. Tafadhali. Sunday kama Sunday, yani Sunday haina shida kabisa. Unajua tatizo la watu wanasema, hii mnasema Sunday si siku ya Mungu. Sunday ni siku ya Mungu. Vile shetani alikuwa wa Mungu, alipoasi Mungu akamwa. Sasa tuweze sema ati oh, sasa kitu ya kwanza mjue kwamba Sunday kama siku ni ya Mungu, ni ya Mungu, lakini tunaangalia shughuli zenye zinatendeka kwa Sunday ndio si za Mungu. Hiyo Sunday zile ibada zote za uongo zinahamishwa zitoke Sunday ziingie Sabato. Sunday zitarudi kuwa noma ya Mungu. Si ndio? Sasa hapo watu nataka majibu. Sunday itoka wapi? Wa Protestant ni akina nani? Si ndio? Alafu Sabato, kwa sababu wanasema ati Sabato si nini, lakini hiyo swali itajibiwa tu. Na peana dakika moja moja kwa watu watatu. Dakika moja moja kwa watu watatu. Na kabla ya watu watatu dakika moja moja moja. Wacha kwanza niweke mimi mwenyewe. Wa kwanza, mwambie kwanza. Niliona ulikuwa umeinua mkono. Aha, sawa. Hebu uliza, alafu nichague wenye wanajibu.
Swali ya kwanza nimeuliza hivi,
Hii
tunaona kwamba siku iliwekwa na Mwenyezi Mungu ili tupumzike na tumwabudu Mungu siku hiyo hiyo ni siku ya Sabato. Sasa na kuna vile mhubiri amehubiri leo akasema kanisa ya Waprotestanti mwanzo walikuwa wakihubiri mzuri, mwisho wakaharibu maneno. Sasa hiyo kanisa ya Waprotestanti mwanzo ilitoka wapi? Na kuna vile sijakumbuka mahali nilisoma ya kwamba kanisa inafaa kukua na sasa kama mwanzo hiyo Waprotestanti ilikuwa mzuri na mahubiri mzuri, na sasa na siku ya Sabato hii ambapo tunayoshiriki sisi zina utofauti gani?
moja. Oh.
Alafu ya pili, kanisa ya Sunday.
Sawa, simamia hapa kwanza. Hiyo ni swali la kwanza. Mambegu. Umesikia hiyo swali? Jibu hiyo swali. Nimekupea dakika moja na nusu kwa sababu huwezi kupa dakika moja.
Ati hilo kanisa lilipotelea wapi? Si ndio?
Ama fanya hivi, mwalimu ndiye alifunza, pea hii mic.
Oh, sawa.
Pea hii mic.
Haya.
Na ukuwe tafadhali mwalimu, umakinike kwa muda. Na kuomba kwa jina la Yesu.
Nishukuru. Sasa hata sisi ni Waprotestanti. Hata sisi ni Waprotestanti wakali. Lakini wale walikuwa wakali sana. Maana wao walikuwa sisi bado. Sasa iko hivi. Kanisa nisomee 20:28. 20 Matendo. Wakati wa mitume ni kwamba kanisa ilikuwa inashiriki ibada katika siku ya Sabato. Lakini Paulo akasemaje? Bio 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 bio.
Mtu ambaye amefika hapo si asome ama mwenye anajua kwa akili. Tumia mic.
Inasema hivi. Na inasema, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu.
Sasa huo ni wakati wa mitume na Paulo ndiye mhudumu wa kanisa hili, unaona? Maana wakati huo ndio amehubiri injili kaenda ulimwengu wote. Soma Wakolosai nafikiri ni 2:20 na ngapi? Kisoma 23 hivi. Kuanzia 18 tunaambiwa alihubiri injili kaenda katika ulimwengu wote. Unaona? Lakini tunaambiwa anasema najua baada ya kuondoka kwangu. Si yeye peke yake, anaposema baada ya kuondoka kwake ni yeye pamoja na washiriki wenzake. Unaona? Kwa hivyo generation ya kanisa hiyo. Maana kanisa tunaambiwa kuna hatua saba kuanzia wakati huo, hatua saba. Ephesus Church wakati Paulo ako ndani. Ya pili ni Smyrna kwenda mbele.
Nasema mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu,
Najua mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasihurumie kundi,
wasihurumie kundi, tena katika ninyi wenyewe wataibuka watu wakisema mapotofu.
simama. Kwa hivyo wakati Paulo anasema baada ya kuondoka kwake, tunaambiwa kutaibuka mbwa mwitu wakali, wasihurumie kundi. Kwa hivyo kanisani kutaingia mbwa mwitu wakali. Na ukisoma Isaya 56, some Isaya 56:10, tunaambiwa mbwa mwitu wakali ni wachungaji wasiofahamu neno. Kwa hivyo kanisa likawa limechafuliwa. Unaona? Kanisa nitaenda hatua ya nne. Inaitwa kanisa ambalo linamlilia mwanamke anaitwa Yezebeli, Thyatira Church. Sasa Thyatira Church inaitwa Roman Church. Roman Church. Nafikiri wewe ndio nataka kusaidia. Wakati wa Rumi, kabla ya Warumi, maana tukisoma 11:47 katika kitabu cha Yohana. Na ukisoma 10 hiyo ina mahali 10:2 Yeremia, Mungu alikuwa ameambia Waisraeli msiende katika njia ya mataifa, wala katika ishara za mbinguni wanazoziangalia msiangalie, maana wao walikuwa kama ni jua wanaabudu jua, kama ni nyota wanaabudu. Lakini ukisoma 11:47 tunaambiwa ilifika mahali makuhani ambao Mungu alikuwa ameweka Israeli. Wakati Yesu amekuja, Mungu hakuwa ameweka kuhani hata mmoja. Makuhani hao walikuwa wanateuliwa ni Warumi. Unaona? Kwa hivyo hapo tunaona makuhani walianza kuulizana, tukimwacha Yesu aendelee hivi, je, taifa letu halitaondolewa wala mahali petu? Kwa hivyo wakati huo Waisraeli wanatawaliwa na Warumi. Na Yesu anatuambia 24:15. Anasema aje? Nikumbushe 24:15. Basi muonapo chukizo la uharibifu limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Chukizo la uharibifu inakuja na papacy ama papa. Wewe ni Burundi, sio? Unaelewa Kiingereza? Kumaanisha kizungu yetu yote, Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Wewe muwe mna tafsiri wa Burundi waongee Kiswahili, Kiingereza. Haya, sasa tunaambiwa wakati wakati utawala wa Kirumi walikuwa wanatawala wakati huo, kuliinuka utawala ambao ni wa kanisa, unaona, ambao unaongozwa na Baba Mtakatifu wa Roma. Kwa hivyo utawala wa kwanza ambao ulikuwa ni wa Kirumi wote umeingia kanisani, upagani, unaona. Kwa hivyo wakati upagani umeingia kanisa hiyo, tunaambiwa katika historia waliua Waprotestanti wengi, waliua Wakristo. Kuna Biblia moja na muanze kutafuta vitabu. Jamani, wacheni waambie hii kanisa. Hii kanisa, this is the center, hapa ndio central. Na kunafaa kuwa na hizi Biblia za watu, kila kitu. Mtu kama ni mgeni tunamsaidia. Kuna Biblia moja inaitwa Biblia ya Kirumi, Biblia ya Kirumi. Ukisoma Makabayo 11 mstari wa 9, tunaona hii wakati huo wanasema kwanza topic wanaandika kufutwa kwa sheria.
6:11.
6:11 Makabayo. Makabayo nafikiri wenye wameenda shuleni kuna wameisikia kitu kama hiyo. Maccabees. Second Maccabees. Sasa tunaambiwa wanasema kufutwa kwa sheria, na ili wafute sheria walikuwa wanakusudia amri ya ile peke yake. Ukisoma aya yenyewe wanasema washiriki wa Sabato walikuwa wakiadhimisha Sabato wakiwa kwenye mapango. Unaona? Maana walikuwa wanaogopa kanisa la Kirumi. Sasa tunaambiwa wale waliokuwa wakishiriki katika kwenye mapango walishtakiwa kwa Filipo hilo wauawe. Kwa hivyo kanisa la Kirumi kabla wafute sheria yenyewe waliua kwanza wenye kushika, ndio evidence itoke miongoni mwa watu. Unaona? Kwa hivyo baada ya hiyo within the whole world ukapatikana hakuna yeyote anayeshiriki siku ya Sabato. Kwa nini? Kanisa la Kirumi wakawaua. Lakini ilipofika by 100, not 100, sio 15, ilipofika by Lakini by 1100 ama 11th century tunaambiwa kuna Waprotestanti walianza kugundua hiyo kanisa ni uongo. Maana sasa ilibaki that's the only church within the world. Unaona? Sorry samahani. Ilibaki hiyo ndio kanisa. Hiyo ndio kanisa la ilibaki kwa ulimwengu mzima, kanisa ni kanisa la Kirumi. Unaona? Kwa hivyo ikawa ukienda mahali popote kanisa ni la Kirumi, lakini ni ya uongo. Sasa miongoni mwa watu wa hiyo kanisa wakajua kumbe hii kanisa ni ya uongo. Kwa mfano wako na malima, wako na masanamu, unaona? Kwa hivyo hao wakaanza kudetect. Sasa hiyo ni katika historia. Sasa baadaye tunaambiwa wakati walianza kudetect mafundisho walipatana na Biblia wakaanza kusomea kwa mapango. Baadaye Mungu akawasaidia tu ilipofika 1798. Mnasema hiyo Kiswahili 1798. Unajua hapa kuna vita nyingi. Hiyo sasa. Sasa ilipofika mwaka huo Baba Mtakatifu ambaye alikuwa anatawala, ambaye alikuwa katika kanisa la Kirumi, alishikwa mateka na ufalme wa Kifaransa. Unaona? Sasa wakati huo, maana wao waliogopa utawala wa Kirumi. Walipoogopa ni kwamba wenye walikuwa wanafanyia zamani ilishuka. Sasa Wakristo wakaanza kuwa wengi, wakaitwa Waprotestanti. Kwa hiyo Waprotestanti kwa Kiswahili tutafsiri kila kitu hapa. Wapigaji walikuwa wapigaji wa zamani sana, unajua Kiswahili nayo ni matatizo kwangu. Wapigaji, si ndio? Kwa hiyo wapigaji mafundisho ya Kirumi. Ninaposema kwa Protestanti kwa Kiswahili wapingaji wa mafundisho ya, kwa maana Kirumi yote ni ya uongo. Kwa hivyo hao walipoondoka wakawa wako na Biblia, lakini bado hawajajua sababu iliondolewa. Unaona? Kwa hivyo wao walihusika tu katika kurejesha misingi iliyokuwa zamani. Lakini mwishowe kukaibuka kikundi ambacho kilikuwa na Biblia mzima mzima, wakajua kumbe kanisa la Kirumi waliondoa sabato, wakasoma Biblia wakaona bado sabato ya Mungu ingali. Unaona? Kwa hivyo wakarudisha misingi. Kwa hivyo wakati kanisa hawa wanarudisha misingi ama sabato, Waprotestanti already wameshaachana na hiyo, wamerudi kwa Jumapili. Sasa hao wakawa wameacha nyuma. Si kwamba walikuwa kwenye ukweli wote, Mungu alikuwa anawaongoza wapate kwenye wote, lakini wakawa wamebaki nyuma, wengine wakaendeleza wakajua kwenye wote. Mbele.
Nawashukuru sana kwa wakati wenu. Nawashukuru sana watu wa Mungu kwa wakati wenu. Naomba tu elda kwamba tukiwa na wakati maswali itakuwa inaanza baada ya lunch. Huo muda ikuwe tu wakati wa maswali tafadhali. Naomba tu kwa usimamizi wa hii kanisa, kwa sababu maswali, katika maswali watu wengi wataelimika, si kweli? Kwa sababu watu watakuza hii topic, tutakuza hii topic na watu wataelimika. Elda niruhusu niseme kitu alafu malize. Niruhusu tu. Kuna jambo ambalo nataka niwaambie watu wa CBD. Ile mkutano ambaye inaendelea pale roundabout na kuna nyingine ambaye inaendelea pale Kurogon. Watu walikataa kusaidia hiyo mkutano kwa sababu wanasema hiyo mkutano ni ya kanisa ya CBD. Na nikaambia elda. Na kwa saa hii vile tunazungumza hivi, penye huwa tunaweka vyombo zetu, tulifungiwa hiyo nyumba hatujalipa, na vyombo ziko huko bado hatujaweka. Sasa tunapoenda kuzichukua tutaziweka wapi? Kitu kingine mimi nawaambia tu. Sasa ni wenyewe mjue vile mtatusaidia mahali penye tunaweka vyombo tuweke, kwa sababu mahali penye pia tuko huko Grogon ndio tumehubiri kwa shida. Watu wanataka ujumbe, lakini hata saa zingine mnaweza amka hata hamna pesa ya betri peke yake. Stima inafaa mlipe, spika. Kuna wakati Mwalimu Mwambeko alikuwa na jambo kwamba watu watusaidie kutengeneza spika. Kuna wale wenye walifanya pledges, lakini mwalimu akapoteza kile kitabu chenye aliandika. Sasa watu nao wakakaa tu. Ndio jua wana matengenezo ni wanafiki mwalimu wangu. Wangekutafuta wakuulize, kwani mwalimu hili jambo ulifanya aje, si ndio? Lakini sasa ulinyamaza. Sasa naomba tu watu wa CBD, tunapotoka hapa leo mtusaidie tu tutalipa hiyo nyumba tafadhali, kwa sababu sisi tunaenda mkutano huko chini. Tukimaliza huko tutakuja na vyombo tuweke, lakini kwenye tumeweka mwenye hiyo nyumba alikataa,